Sisi tumeshiriki hapa kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa Kivukoni Bi Mariam Kimbisa, ndiye alioandaa hii shughuli ya leo, na shughuli yenyewe ameandaa kina mama wa Dar es Salaam, wa Kivukoni na Dar es Salaam kupata vipimo bure. Ameshirikiana na wafadhili Red Cross, Aga Khan Hospital, kuna Salama Pharmaceutical na wafadhili wengi kuhakikisha wanafanikisha hili zoezi. Kwa hiyo ni zoezi la kupimwa kina mama afya zao. Kwa hiyo tuwaombe kina mama waongezeke kwa wingi kila wanapotusikia, kwa sababu wapo hapa leo wapimaji siku nzima, yuko na DMO, afisa wetu wa afya wa Ilala, wote wameshiriki katika zoezi hili. Kwa hiyo tumpongeze sana Bi Mariam mwenyekiti wetu kwa jambo kubwa, kwa sababu leo ni siku ya kina mama duniani. Tungefurahi kila mama ingewezekana angefanya tukio lake. Lakini tumewakumbusha hapa, nilisema kidogo jana Dar es Salaam tulitoa Ilala tu, walitoa mikopo ya bilioni 2.9 kwa kina mama na vijana. Yaani kaambia wale kina mama ambao wafanyabiashara wanajiweza, wasikae nyuma, wajitokeze, wachukue mikopo, wafanye biashara, maisha yao yawe mazuri, lakini pesa warejeshe. Na nyinyi mnajua mikopo ya serikali haina riba. Kwa hiyo huo ni wito mwingine kwa vijana na kina mama, lakini mwisho kina mama wapendane wote wa Dar es Salaam, wawe kitu kimoja. Najua mkipendana nayo ni mafanikio kwenye maisha. Napata kupanga mipango mingi ya maisha na kwenda mbele.
Kisha siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani, tumeona kwamba UWT kata ya Kivukoni wameandaa kupima afya.
Watakuja hata sije nataka nikwambie, kitu mimi binafsi kitu nimesababisha
Inatakuwa ni utamaduni kwa kila Mtanzania, sio mama peke yake, baba, watoto.
kwa sababu nitakuja kumuuliza
Tuwe na ile utamaduni wa kuweza kupima afya zetu.
Zungu na Kimbisa walikuwa wanapendana
Tunajua kwamba kuna magonjwa ya aina mbalimbali. Kama leo watacheki saratani ya shingo ya kizazi pamoja na matiti kwa kina mama, lakini kina baba kuna saratani inawatesa. Kansa ya tezi dume, lakini kuna kansa ya koo, kuna kansa za ngozi na kuna aina nyingine za kansa. Lakini pia tunatakiwa tupime magonjwa ambayo hayaambukizi, ambayo kwa kiasi kikubwa kwa Tanzania sasa hivi imekuwa ni magonjwa ambayo yanatushambulia, mfano pressure, sukari. Ni kulingana na aina ya mfumo wa maisha tunaoishi.
Sasa unapokuta
Tumekimbilia kutembea kwa bodaboda, tumepunguza kutembea kwa miguu, tunarahisisha zaidi badala ya kutembea zaidi.
amekaa mbali kabisa. Sasa unapokuta Zungu na Kimbisa, Zungu hana nani, Kimbisa hana shida, shida inaipata upande huu, lakini Kimbisa mwelewa, hana shida.
Kwa unakuta kwamba tunapata ongezeko lile la mfuro wa mwili unnecessary kulingana na lifestyle ya maisha. Kwa hiyo tubadilike, tucheki afya zetu, tufanye mazoezi, lakini hii iwe tuichukue kwamba ni azimio wa kina mama na kina baba na Tanzania nzima kwa ujumla, tuwe na mfumo wa kucheki afya zetu.
Kinini mtu kisiasa. Mimi namwambia Zungu, wanaingiaga hata watu 12 hata sikukata, wala sijali, kwa sababu najiamini, nakwambia wewe njoo nitakupika.
Maana yake afya ni hazina ya leo na ya baadaye.
Kila anapopiga mimi nampiga Magufuli tu ndo anapenda, unashika huku yeye anakukata.
Ukishaugua sasa hivi ukiwa ni nguvu kazi katika jamii yako, katika taasisi yako, utapunguza katika utendaji wako wa kazi, na ile hata ile kama ni unachangia mapato yatapungua.
Na ukishakuwa mwanasiasa
Kwa hiyo mimi niwashauri sana kina mama tucheki afya zetu, hasa katika maadhimisho ya siku yetu ya leo, tuwe na huo utamaduni wa kucheki afya zetu.
mimi nimepata challenge katika hii ya leo.